Jinsi ya kuangalia matokeo ya kidato cha pili waliofanya mtihani mwaka 2024. Kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa ni kutafuta Google Chrome iliko hapa. Ukishaingia Google Chrome, wakati inafunguka utaandika neno NECTA. NECTA. Haya, ukishafunguka hapo NECTA, wewe unachotakiwa ni kubonyeza hilo neno hapo unaloliona NECTA. Baada ya kubonyeza hilo neno NECTA, basi moja kwa moja litakupeleka kwenye peji ya NECTA. Ukiingia hapo, hiyo ni peji ya NECTA. Unavyoona hapo kuna news. Unaona haya news ya tarehe 4 ambao ni leo tarehe 4 Jumamosi Januari. Matokeo ya upimaji wa kitaifa kidato cha pili. So unatakiwa ubonyeze hapo. Baada ya kubonyeza hapo itakupeleka moja kwa moja kwenye matokeo kama unavyoyaona, hayo ni matokeo ya kidato cha pili. Unachotakiwa sasa ni kubonyeza herufi ya kwanza ya jina la shule kama unavyoona hapo. Bonyeza herufi ya kwanza ya jina la shule. Ukishabonyeza herufi ya kwanza ya jina la shule, moja kwa moja itakupeleka kwenye shule zote zinazoanzia na herufi hiyo. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe ni kuchagua sasa jina la shule ambayo unatafuta matokeo yake. Kisha utabonyeza pale, utaangalia hayo matokeo, utakuwa umeshayapata matokeo. Kwa hiyo hiyo ndio njia ambayo itakusaidia wewe kuweza kuona matokeo ya kidato cha pili kwa mwaka huu 2024 25. Nipende kukaribisha, kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kupata mambo mazuri kabisa. Mpaka wakati mwingine, asante.